Mbona Jumapili tulivyomwombea yule kijana, nilimwombea wiki mbili tu, haya Marekani, simu zikaitwa simu Marekani, akapata kazi, katumiwa mahela. Kwa hiyo usije Jumapili na Jumapili nyingine uje. Umeelewa? Wewe kwa mfano hapa mimi nitakuombea wewe, sawa? Nikisha kuombea, sawa, kwa mfano na wewe unaweza uka nani?
Oa, oa. Wewe vipi mzee?
Ukapata kazi ambazo unaweza.
Sikiliza, oa, usidai ulijui.
Ha?
Usidai ulijui.
Naam.
Umesikia?
Wewe umesema amepata kazi Marekani juzi tu hapa mkumbe.
Achana na makazi hayo, huyu tape. Oa, sikiliza.
Kwa hiyo haleluya kanisa.
Amen.
Jumapili iliyopita, majuma mawili yaliyopita, kuna kijana tulimwombea, akanambia, mtumishi, siwezi kukaa bila kutoa ushuhuda leo, siwezi kukaa bila kutoa ushuhuda leo. Na leo yuko humu ndani anataka kushuhudia vile Bwana alivyomtendea, vile mtumishi mimi mpaka mafuta nilivyomwombea akafanikiwa. Haleluya!
Amen.
Nakuomba kijana, njoo hapa. Naomba makofi, naomba makofi, naomba makofi.
Amen.
Karibu, hebu ashuhudie. Kwanza uambie nani alikuombea, nani alikuwekea mkono kichwani mpaka ukapata sawa. Hizi ni furaha. Haleluya!
Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah kanisa.
Amen.
Jamani, Mungu wa madhabahu hii, madhabahu ya mtumishi huyu anatenda.
Ndio.
Mungu anatenda.
Amen.
Jamani, mimi ni msomi wa masters. Miaka mingi nimehangaika, makanisa mengi nimetembea kutafuta ajira.
Ndio. Ndio.
Bwana saidia nitafuta ajira.
Ndio.
Nimekosa.
Ndio.
And guess what? Nikaja madhabahu hii ya mtumishi.
Madhabahu ya nani?
Madhabahu ya mtumishi Obama.
Madhabahu ya nani?
Ya mtumishi Obama.
Haleluya!
Amen. Mungu ametenda. Nimepata kazi USA.
Makofi, makofi.
Hallelujah! Nimepata kazi USA.
Ndio.
Hivi kesho au kesho kutwa namalizia passport.
Ndio.
Naenda huko.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Asante sana baba. Asante sana baba.
Haleluya! Nasema unapoenda ukapata kubarikiwa huko Marekani, ukapata kufanikiwa, utukumbuke na sisi mpaka mafuta. Amen. Kwa hiyo ngoja subiri, ngoja.
Ape, oya sikiliza. Nahitaji 10,000 yangu.
Sawa, ngoja nizungumze na udada huyu.
Nahitaji 10,000 yangu.
Nani?
Nataka 10,000 yangu bwana. Oya, umesikia?
Nisikilize, si nilikupa 5,000 eh?
Tuliahidianaje? Tuliahidianaje?
15,000.
Sasa ukalipa shilingi ngapi?
5,000.
Hiyo wiki ya pili sasa hivi unanizungusha, umesikia?
Nisikilize sasa, nisikilize. Nani? Nisikilize bana, nani nisikilize bana.
Wewe subiri.
Nani nisikilize nani?
Msigombane, vitu vya Unamdhalilisha
Gombana wapi? Alipe langu huyu. Huyu
Kwa hiyo
sasa.
ngoja dada. Huyu kalipa kazi, nije nitoe ushuhuda kanisani kwako. Umesikia kanisani kwake? Umeona?
nani nisikilize?
Akaniambia kalipa 15,000. Kalipa 5,000 bado 10,000 ananizungusha.
Nani nitampa nenda, tuna maongezi.
Umeona? Wiki ngapi? Wiki ngapi?
Nisikilize basi. Wiki si Jumapili tu, mbona mkorofi?
Umesikia wewe? Toa sasa hiyo hela.
Si Jumapili.
Nakuja kwako sikuoni. Achia hapo umesikia, umesikia?
Sipo, eti sipo, sina. Na hebu subiri basi.
Una nini?
Hela hiyo sina, nitakugaia.
Achia saa, achia saa hapo. Na hii saa bado.
Hebu bana, nani nisikilize.
Saa 5,000 hii. Achia saa hii.
Na ngoja tumalizane nani huyu naye. Nani nisikilize, nani Bible, kuna buku yangu ya nauli humo.
Bible nini? Hichi kitu.
Kuna 1,000 yangu ya nauli.
Hapo bado nakudai. Bado nakudai. Hii ni 5,000 bado 5,000.
Sasa wewe mbona nani wewe nani? Oh, nani bangi hizi? Ndio kwa kusema. Kwa hiyo ukija pale kanisani kwangu, sawa?
Hebu subiri kwanza, hakuna cha kanisa, hakuna cha nini. Yaani nyewe watumishi wa siku hizi sijui mkoje. Kabisa la hovyo kabisa. Kwa hiyo kampanga ili utudanganye na sisi wengine.
Pale nani mahubiri.
Wewe unione hata siku moja na siji kanisani kwako. Ovyo wachungaji wengine. Lo!
Mahubiri nani eti nitaka kusema mahubiri.
Hu.
We mjinga, we na wewe rudisha suti yangu, rudisha suti yangu niliyokupa. Utanipa suti yangu.